Mgeni Hatibu Yahya ni mkuu wa wilaya ya Chake Chake. Kwa kweli nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kwa kuendelea kuwashukuru sana viongozi wetu na kuwaombea kila la heri ili yale malengo aliyojipangia yaweze kukamilika. Kwa upekee kabisa tunakishukuru sana chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Tunawashukuru wajumbe wa mkutano mkuu wa Halmashauri Kuu ya Taifa kwa maamuzi walioyafanya ya kumteua ama ya kuwateua viongozi wetu kuwa wagombea, Mama Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi na yeye kuwa mgombea urais wa Zanzibar ifikapo Oktoba mwaka huu 2025. Kwa kweli tunawapongeza sana. Lakini pia kiupande wetu wana wilaya hii ya Chake Chake tumefarajika sana na tumefurahi sana kwa ujio wa mgombea wetu ambaye ni rais wetu wa Zanzibar. Kiupande wangu mimi mkuu wa wilaya pamoja na wananchi wenzangu wa wilaya hii ya Chake Chake, hili jambo tumelipokea kwa moyo mmoja, na tulikuwa tunauliza haifiki tu siku ili mgombea wetu tuje tumlaki kwa upendo mkubwa, na tunatambua kwamba Mheshimiwa Rais katika wilaya yetu hii ya Chake Chake ni mazuri mno aliyotufanyia. Hatuna budi sasa na yeye kumlipa ihsani, na ihsani ambao tutakao kumlipa ni kumuonyesha upendo wetu wananchi wa wilaya hii ya Chake Chake. Na kiupande wetu tunaendelea kuhamasisha jamii, kuwataka wajitokeze kwa wingi katika kumlaki na kumpongeza Mheshimiwa Rais. Na niseme tu mimi mkuu wa wilaya ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya usalama ya wilaya, kwa kushirikiana na wajumbe wangu tumejipanga vya kutosha kuhakikisha amani na utulivu katika wilaya yetu hii ya Chake Chake unaimarika muda wote. Lakini pia kwa siku ya kesho ya tarehe 15 mwezi wa pili, kiupande wetu tumezidisha ulinzi na usalama katika maeneo yote ya wilaya ya Chake Chake. Na mimi niseme tu kwa sababu nina majukumu makubwa ya kuhakikisha usalama wa wilaya hii unatawala muda wote kwa kushirikiana na wananchi wa wilaya hii ya Chake Chake. Niahidi tutaendeleana kushirikiana kuhakikisha amani na utulivu unatawala muda wote. Niendelee kuwaomba wananchi wa wilaya hii ya Chake Chake wajitokeze kwa wingi kwa maeneo yote, tukitambua Mheshimiwa Rais kwenye wilaya yetu ya Chake Chake amekuwa akituangalia kwa macho yake yote mawili, masikio yake yote mawili amekuwa yakitusikiliza sisi kitu gani tunataka na yeye aweze kutufanyia. Kupitia yeye mgombea wetu urais, tutakapompa tena ile mitano, imani yetu pale ambapo amepabakisha basi atapamalizia. Kwa hiyo wananchi wa wilaya hii ya Chake Chake tuna nia nzuri na yeye, tuna upendo mkubwa na yeye, na upendo wetu huu atauona kesho tarehe 15 mwezi wa pili kwa namna ambavyo tutampokea.
Mheshimiwa DC, Dr. Mwinyi umefanya naye kazi kwa zaidi ya miaka 5 sasa. Kwa asiyemfahamu Dr. Mwinyi anayemsikia sikia, Dr. Mwinyi ni kiongozi wa namna gani huyu mgombea wa Chama cha Mapinduzi?
Mimi niseme Dr. Mwinyi ni kiongozi wa aina yake, ni kiongozi ambaye hajawahi kutokea. Kwa kweli tumeona mazuri ambayo ameyafanya ndani ya kipindi kifupi. Tunazungumzia miaka hii 4 ni sawa na miaka 400, na hili linathibitika pale ambapo tunapokwenda kwa wananchi. Hata jana mimi nilikuweko shehia ya Chonga. Wananchi wa Chonga walifurahishwa sana na maendeleo ambayo yapo, maendeleo ambayo ameyafanya Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwa hiyo niendelee kuambia wananchi tuendeleeni kumuunga mkono Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Mzungumzaji kwa ujumla maendeleo, let's say kwa no, bahati nzuri umepata kufanya kazi mikoa yote miwili hii. Ya unazungumzaje kazi kubwa ambayo Dr. Hussein Ali Mwinyi amekuwa akiifanya katika mikoa hii yote miwili, hasa katika wilaya ambazo umepata nafasi ya kufanya kazi?
Asante sana. Kwa kweli kama unavyotambua kwamba niliwahi kufanya kazi mkoa Kaskazini Pemba, wilaya ya Micheweni, wilaya Wete vile vile, na sasa niko katika wilaya hii ya Chake. Mabadiliko ambayo rais wetu anayafanya ni makubwa mno sana, ni mabadiliko makubwa kwa wale ambao waliondoka Pemba kwa miaka mitatu, watakaporudi Pemba, mabadiliko ambayo yako Pemba ni makubwa mno, na wao kwa kweli hawatoweza kuyaelezea. Tukija kwa upande wa elimu, tunaona namna gani magorofa yanavyoanguka kwa maeneo mbalimbali. Lakini ukija kwa upande wa miundombinu ya barabara, basi barabara zote tunaziona ziko katika harakati ya kutengenezwa, nyingine tayari zimekamilika. Lakini pia tunaona kwamba kwa upande wa michezo, kwa sababu Dr. Hussein hakuangalia tu eneo moja, bali ameangalia maeneo yote. Kwa upande wa michezo tunauona uwanja wetu wa Gombani, lakini pia kwa upande wa uwezeshaji wa wananchi kiuchumi tunamuona namna gani anavyolisimamia suala hili, kuona kwamba wananchi wote wanapata kile ambacho wanakitegemea, ikiwemo kuwapatia mikopo yenye masharti nafuu ili waweze kujikwamua katika hali za kiuchumi. Na kwamba kwenye wilaya yetu ya Chake Chake, katika kiwanja chetu cha ndege kile pale, ujenzi wakati wowote utaanza. Hili ni jambo la faraja kubwa na ni jambo la kupigiwa mfano. Lakini pia tukija kwa upande wa afya, tunao hospitali yetu ya wilaya ambayo ipo vitongoji. Hata hivyo kuna hospitali ambazo zinaendelea kujengwa. Kwa mfano Chonga kuna hospitali ya ghorofa moja pale itajengwa. Lakini pia maeneo ya Madungu kuna hospitali itajengwa. Hata hivyo kuna vituo vya afya ambavyo tayari vimo katika mpango wa kujengwa. Hii yote afanya Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa wananchi wake ambao walimpa kura. Lakini pia niendelee kuambia wananchi wenzangu wa wilaya Chake Chake, tuendeleeni kumwamini Dr. Hussein Ali Mwinyi na makubwa zaidi atatufanyia kama alivyoahidi. Yeye ni mtu wa kuahidi, lakini pia ni mtu wa kutekeleza kwa vitendo.